Sijui mwaka huu ulikutwa na nini, lakini au ulipita vizuri, sijui labda ulipita vibaya. Tunapoenda kumaliza mwaka huu, sijui mwaka huu ulikumbwa na nini. Ulipokuwa unaendelea na safari yako, tulivyopokea mwaka, tunajua tunapopokea mwaka tunapokea kwa shangwe nzuri, lakini yanaendelea hapo katikati hapo, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, ni mengi mpaka tunafika 12, yamkini uko hoi mpaka unafika hapa yamkini uko hoi, na mwingine labda yuko hoi zaidi, ndio maana amebaki wapi? Nyumbani. Sijajua umepitaje, lakini kuna mambo machache ambayo napenda tutiane moyo wakati tunaenda kumaliza mwaka 2025 na kuingia 2026. Hebu tusome kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 hadi 14. Kuna maneno ya mzuri hapa ya Mungu, hebu yasikilize, na mengine yako baoni hapo. Kama una Biblia basi angalia baoni hapo. Inasema hivi: tena sijizanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno ya Mungu hapa yanazungumzwa. Yamkini mwaka huu 2025 kuna mambo umekutana nayo. Kama alivyoanza kusema kiongozi wa ibada, usiingie mwaka mpya na mambo mengine. Unaweza ukazungumza hivyo lakini ukaingia nayo kweli, ukaendelea nayo. Mtume Paulo anasema hivi, sijizanii kama nimekwisha kushika. Neno maana kushika. Unaweza kusema nimekwisha kufika, sijizani kama nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyasahau yaliyopita. Yamkini uliumizwa, yamkini uliachwa, yamkini uliibiwa, yamkini ulifeli, yamkini uliingia hasara kwenye biashara, yamkini umepigwa na kitu kizito kwenye eneo fulani. Unapaswa kusahau na kuyaacha mwaka 2025. Unapoingia mwaka 2026, unapaswa kuingia ukiwa mpya ili Bwana aweze kukusaidia. Mambo sita ya kuzingatia unapoaga mwaka 2025 na kuingia mwaka 2026. Jambo la kwanza, safari yetu ya kiroho ni ya mwelekeo wa mbele na si wa nyuma. Tunapoendelea na safari yetu ya maisha yetu ya wokovu, maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kiroho si ya nyuma, ni mwelekeo wa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unapaswa kuyasahau mambo yote yaliyokukuta nyuma. Iwe ulipatwa na nini, iwe kuna kitu gani kilikupata kwenye maisha yako, unapaswa kusahau. Ndio Mtume Paulo anasema nayasahau yale yaliyo nyuma na yachuchumilia yaliyo wapi? Yaliyo mbele. Unapaswa kuyachuchumilia yaliyo mbele, kwa sababu ukiendelea kuwaza mambo yaliyopita mwaka huu ambao tunaenda kuumaliza muda sio mrefu, na Mungu ameshatusaidia mpaka hapa, tunaenda kuumaliza. Hakuna mtu ataacha kufika mwaka 2026. Tutafika wote kwa neema ya Mungu. Kama Mungu amekusaidia kuvuka 2025, unapaswa kuyasahau na kuyafanya kama darasa lako la kuvukia mwaka 2026. Kama utaendelea kukaa na mambo ya zamani, mambo mabaya, nakwambia hivi, utazidi kuisha, utazidi kufubaa, utazidi kuchoka, utazidi kuona dunia ni chungu, utazidi kuona maisha ni machungu. Yaani utakuwa mpaka unaingia kaburini utakuwa umechoka sana. Mwambie mwenzako usiingie kaburini umechoka sana. Mwambie usiogope, kwani tutakufa? Kama umevuka, enda mbele. Achana mambo ya nyuma. Najua nilipigwaga shoti sana, najua nimefanyaga sana, najua nimeumizwaga sana. Yaani mtu anaomboleza. Sasa na mtu amefiwa miaka 10 iliyopita mpaka leo anaomboleza. Biblia inasema hivi, tusilie kama watu wasiokuwa na nini. Ndio umepatwa na msiba, sawa.
Umefiwa na mtu muhimu, sawa, miaka 5 unaomboleza, eh? Miaka 5 utasema Samsoni, wewe hujui tu kufiwa. Sawa, sasa miaka 5 na presha imeshapanda na kisukari kimeshaingia na moyo unaenda unadunda unarudi unadunda unataka kutoka, yani mambo yameshakuwa mengi. Hapana, yasahau yaliyo nyuma, yatazame yaliyo mbele, kwa sababu bado kuna watu wanakutegemea, bado kuna watoto wanakutegemea, bado kuna watu wa muhimu kuna wazazi wanakutegemea, kuna marafiki wanakuamini, kuna majirani wanaamini huyu mtu yuko vizuri. Kumbe wewe unaangalia mambo ya nyuma. Usiangalie mambo ya nyuma, angalia mambo ya mbele. Amen. Mwaka 2026 ukaangalia mambo ya mbele, acha kuangalia mambo ya wapi? Ya nyuma. Jambo la pili la kuzingatia unapoaga mwaka 2025 na kuingia mwaka 2026, usikae kwenye makosa ya nyuma. Usije ukakaa kwenye makosa yaliyopita. Kama kuna jambo lilifanya, tubu leo leo, afu twende mbele. Achana mambo yaliyopita ya mwezi wa 11, ya mwezi wa 10, ya mwezi wa 9, ya mwezi wa 8, ya mwezi wa 7, ya mwezi wa 6, ya mwezi wa 5, ya mwezi wa 4, ya mwezi wa 3, ya mwezi wa 2, ya mwezi wa kwanza, ambapo tunaenda kuingia tena mwezi wa kwanza. Nimetaja miezi hiyo kwa makusudi kabisa, na nimesikia na wewe usikie kwamba usiangalie mambo ya wapi? Ya nyuma. Yapo sasa hivi umeyabeba mengi mengi. Kuna mtu amuongeleshani, kuna mtu mmenuniana, yamkini kuna mtu hapa yuko na mke wake hapa sasa hivi kanisani wamenuniana, yamkini kuna mtu hapa yuko na mume wake hapa wamenuniana, kuna mtu ameacha mke wake kule nyumbani, ameacha mume wake, hali ni mbaya. Sasa usiangalie mambo ya wapi. Kuna mtu alikuwa aolewe mwaka huu ameachwa. Kuna mtu alikuwa aoe mwaka huu ameachwa. Yaani ni vurugu. Sasa usiyatazame mambo ya nyuma, yaangalie mambo ya mbele. Jambo la tatu, usisimame kwenye mafanikio uliyopata nyuma. Mwaka 2025 yamkini Mungu alikufanikisha eneo fulani, alikufanikisha kwenye eneo la biashara, alikufanikisha kwenye eneo la kazi, alikufanikisha kwenye eneo la masomo, alikufanikisha kwenye eneo la nini. Usije ukakaa na mambo yaliyo ya haya ya nyuma, atubaki na ya nyuma. Usije ukajaa kiburi ukasema hivi, mimi mwaka huu nilifanikiwa sana, ukatoka na kiburi cha mwaka 2025 ukaingia nacho mwaka 2026, utafeli sana, utadumaa sana, hautakuwa bora zaidi, utabaki hapo hapo, kwa sababu wewe umekaa na mambo ya nyuma, umekaa na mafanikio ya nyuma. Niliimba sana kama waimbaji mnavyoimba hapa, sawa, mmeimba 2025, lakini 2026 tunaenda kuimba zaidi na zaidi. Tuko sawa sawa, watu wa Mungu? Hakuna kukaa na mambo ya nyuma, hata kama ni mazuri sawa. Mungu ametubariki, tunamshukuru Mungu kwa mambo nyimbo zinavyoimba, lakini tunaondoka na mambo mengine 2026 kwa sababu kuna baraka zingine za 2026. Ndio maana kama ulikuwa na miaka 10, sasa utakuwa na miaka 10 tena, utakuwa na miaka 11. Kuna watu wanaenda kuongezeka, wengine wanaenda kuingia uzee mwaka 2026. Kuna watu walikuwa vijana mwaka 2025, sasa wanaenda kuingia uzee mwaka 2026. Kuna watu walikuwa ni wa mabinti mwaka 2025, wanaenda kuwa wamama mwaka 2026. Kwa hiyo sio kasema mwaka ni namba tu, hakuna namba, umri umeenda. Kuna mwaka kesho anaenda kustaafu. Wanawake kazini kule wanaambia umri umeenda. Usije kasema ni namba, sio namba, kuna mambo yanabadilika. Kuna majira yanabadilika, kuna vitu vinabadilika. Kuna yani, kama ni mtoto alikuwa na meno, mwaka kesho anaenda kuota meno. Kama kuna mtoto alikuwa tembei, alianza kutambaa, mwaka 2026 anaanza kutembea. Kuna mtu alikuwa darasa la 6, sasa anaenda kuingia darasa la 7, anaenda kumaliza shule ya msingi. Kuna mtu alikuwa yuko form 3, sasa anaenda kuingia form 4 na anaenda kumaliza mwaka 2026. Anaondoka. Wengine ndio wanaenda kumaliza chuo mwaka wao wa mwisho. Kwa hiyo kuna mambo yanaenda kubadilika.
Wewe usiseme ni namba tu najifariji. Hakuna namba tu. Namba itabaki tu kama hautabaki na mambo ya nyuma. Jambo la nne, weka bidii zaidi ufikie lengo kuu. Naye achuchumia, anasema hivi Mtume Paulo, nikisahau ya nyuma, nikiyachuchumia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikirie mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Ya kaza buti 2026. Mnanielewa watu wa Mungu? Ukakaze buti, haujaja kwenye mkesha bure. Kuna neno ambalo Mungu alilikusudia kwenye maisha yako, uondoke nalo. Ukaweke bidii zaidi, iwe kazini, iwe kwenye huduma au kipawa Mungu alichokupa. Unasikia ngosha, kama ni kinanda unatakiwa ukapige zaidi. Kuna vitu ambavyo ulikuwa vijui mwaka 2026 ukapige kinanda zaidi. Sio baki mimi napigaga kinanda, unabaki na mwendo ule ule. Hapana. Kama ulikuwa na ufundisho, mafundisho yako yakabadilike, usibaki na mafundisho ya mwaka 2025. Dunia inabadilika, kizazi kinabadilika. Kama ulikuwa naimba nyimbo zako zibadilike. Acha kubaki na nyimbo za mwaka 2024 na 25, zinaenda kuingia 26. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Hata ufanyaji wako wa biashara ukabadilike. Kama ulikuwa unauza maandazi ukiwa umevaa malapa, badilika, anza kuvaa moka nzuri. Hivi mnanielewa ninachokizungumza hapa mbele? Lazima ubadilike 2026. Tunayasahau yaliyo nyuma, tunayatazama yaliyo mbele. Kila kitu, yani kuna vitu lazima ubadilishe. Unasema bwana, mimi naishi kwenye nyumba ile ile. Ndio, hata kama kochi lilikuwa limekaa mwendo fulani, libadilishe, lionyeshe kwamba limeingia mwaka mwingine, huu sio lenyewe hili. Linaona linakukera, Mungu amekupa hela, toa nje, mpe mtu mwingine, baki na lingine, kwa sababu ni 2026, hatubaki na mambo ya nyuma. Usikomae tu, kuna vitu fulani umekomaa navyo, sio, ondoa.
Amina.
Hata gauni lako hilo kama ikiwezekana gawa. Bwana na hili hili bado, kama una hilo hilo basi endelea kukazana upatafute hela. Mnanielewa ninachokizungumza? Usikae na nguo za mwaka 2000 mpaka leo. Hivi nisikilize wewe, kuna mtu hajanielewa ninachokizungumza, kuna mtu hajaelewa. Hivi mnafahamu kuna muundo fulani hivi wa makoti fulani yalikuwa na vifungo kama vinne hivi? Achana la kwangu hapa lina kifungo kimoja. Mnafahamu haya makoti eh? Sasa umekoma nalo mpaka leo, achana nalo. Nazungumza nini? Sikiliza, mimi sizungumzi koti, nazungumza na akili yako. Akili yako lazima iachane mambo ya nyuma. Achana mambo ya nyuma, wewe umeokoka, unamjua Yesu. Kama unamjua Yesu, usiishi kihasara hasara. Walio na Yesu wana akili. Hivi unafikiri kijana kama mimi si, yani unafikiri nimepoteza mwelekeo nikiwa hapa madhabahuni? Kuna kitu nafikiri nimekikosa mpaka nikaja kukaa, yani nikaja kuwa kwa Yesu labda. Kuna vijana hawaelewi hapo, nafikiri hapo kukaa kwa Yesu ni kupoteza muda. Hakuna. Katika vitu ambavyo hupaswi kujuta ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa Yesu kuna raha bwana. Kwa Yesu kuna raha. Kama hujajua, nenda kamuone mtu wa umri wangu alivyochoka. Unaweza kaniona mimi kijana fulani hivi, lakini sio kiivo sana. Nibakisha kidogo tu nifike 40, kidogo tu. Kidogo tu. Na mwaka huu unapoendea huu. Jambo la tano, Usije ukafikiri kwa wokovu ni jambo fulani gumu, wewe unafikiri maisha ya wokovu ni mambo magumu, ni wewe tu eh? Yaani msifikiri sisi tuliookoka tunateseka, aliyowadanganya amewadanganya sana. Sisi hatuteseki. Jambo la tano, kiu yako ya kumpenda Mungu ikaongezeke zaidi 2026. Moyo wangu wa kuonea kiu ukasikie kiu ya kumpenda Mungu zaidi ya 2026. Hapo ulipokuwa, yani hapo ni kama umeanza ukampende Mungu zaidi. Utaanza kuona magonjwa mengine na matakataka mengine na kuachia yenyewe, yanatoroka yenyewe. 2026, nisikilize. Sisi hatujui kutakuwa na nini 2026. Sisi tunamwamini Mungu. Sasa ndugu zangu, sisi tunamwamini nani? Mungu. Ikiwa Mungu atakupa nafasi ya uhai ukampende Mungu zaidi 2026, ukawa mbele kwa mambo ya Mungu kwa 2026, ukawe mbele kwa 2026. Acha mambo yale ya kujivuta. Nilifurahishwa na waimbaji mmoja leo hapo mchana wa leo saa 8. Kuna watu bwana, safi, ninapenda hiyo, mimi napenda. Sio unachelewa ibadani alafu unavuta miguu, yani unahangaika si nini, yani ni furugu tu, vurugu tu, yani mara lapa limekatika, mara nini. Ndio maana nakwambia achana malapa, badilisha mwelekeo, yani. Yani mara wigi limenyofoka na upepo, achana na mawigi. Yani unachelewesha ibada na wigi, yani ni hasara kubwa sana. Sasa nikiwa pale naona wanapishana, wanakimbia, wanasema tunawahi leo, tunawahi, muda umefika saa 8. Nikasema ya, hii nzuri hii. Hii nzuri. Sio umechelewa, unajivuta, unakula mahindi, unakula manda, yani huko, yani ueleweke huko shabala shaba, yani si Kiswahili gani kile, yani shakara, yani nini? Hiyo hiyo. Sita, uwe mvumilivu na jasiri katika kukabiliana na changamoto mbalimbali 2026. Changamoto zitakujia tu, utakutana na changamoto tu, upende usipende. Mgeukie jirani yako, mwambie upende usipende, utakutana na changamoto tu. Tena usiokuwa umejipanga utakutana nazo, tena za kukuumiza moyo wako utakutana nazo. Sasa uwe na uhakika utashinda. Narudia tena, uwe na uhakika utashinda, kwa sababu unaye Bwana wa mabwana.
Amen.
Sio hivyo tu, nisikilize. Wewe ni raia wa mbinguni unayeishi duniani. Sikiliza, sijakosea. Ndio nasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya yote mtazidishiwa. Sikiliza, wengine hawaelewi ufalme ni nini. Na Biblia inasema hivi, kwenye Biblia kwa sehemu nyingine inasema ufalme uko ndani yenu. Kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Sasa sisi wana wa nuru, sisi ni raia wa ufalme wa Mungu. Tunazo haki zote za ufalme wa Mungu. Sikiliza, sisi tulipompokea Yesu tumekuwa raia wa ufalme wa Mungu. Tumekuwa raia wa mbinguni. Nisikilize, raia wa mbinguni anayeishi duniani. Kwa hiyo raia wa Marekani akipata shida Tanzania, Marekani yote inasimama na shughulikia raia wao. Kweli sio kweli? Tanzania watu wetu wakipata shida wakiwa nje ya nchi, kwa sababu ni raia wa Tanzania, wanashughulikiwa kwa sababu ya uraia wao. Sasa sisi na Mungu wetu, kwa sababu sisi ni raia wa mbinguni, tunapopata shida hapa duniani, mbingu wakati mwingine inasimama kushughulika na wewe, kwa sababu kutokujua kwako unaanza kukimbilia kwa waganga wa kienyeji, unaharibu kila kitu. Lakini ungejua mimi ni raia wa mbinguni, Baba, nimepata shida. Mungu awabariki sana.